Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona na nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka tawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, kaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona teni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Kuna jambo ambalo linafanya Yesu azaliwe. Kuna jambo ambalo Mungu anatuletea Yesu linalofanya azaliwe. Kuna sababu inayofanya Yesu azaliwe. Unapoangalia Biblia katika uumbaji, tunaona Mungu alipoumba mbingu na nchi, watu hawakuwepo. Lakini tunaona siku ya saba Mungu anakamilisha uumbaji. Na katika uumbaji anaokamilisha, anamkamilisha, anamuumba na mwanadamu. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, unaona baada ya mwanadamu kuumbwa, mwanadamu anaanguka, anakosea, anamuasi Mungu. Baada ya kutokutii maelekezo, anamwasi Mungu. Tunavyojua kwamba mwanadamu anapomwasi Mungu, Mungu anaondoka katikati ya mwanadamu, anamwacha katika hali yake ajisumbukie mwenyewe. Mungu anaondoa mamlaka yake kwa mwanadamu. Kwa hiyo huyu mwanadamu anakosa kuwa na ulinzi kwa sababu amekosea, ameanguka. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kuna sababu ambayo Anazaliwa ili kutimiza ahadi ambazo tuliahidiwa. Kwa hiyo tunapata picha ukisoma kwenye Biblia Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa pili, unaona picha namna Yesu anavyozaliwa, kwamba baba yake ni Yusufu, mama yake ni Mariamu. Biblia inasema kabla walikuwa wachumba, wakiwa wachumba, kabla hawajaoana, mwanamke ana ujauzito. Sijui mwanaume ungefanya nini? Yusufu anakuta mchumba wake ni mjamzito, lakini hawajaoana na hawajakaribiana. Biblia inasema Yusufu akafadhaika kwa sababu ya desturi za wakati ule, kwamba mwanamke akiwa na ujauzito amepata nyumbani ni ngumu kumuoa. Biblia inasema Yusufu akaazimia kumwacha kwa siri pasipo watu kujua. Unajua kuna watu wakipata jaribu wanamwambia kila mtu. Unajua mimi nilichumbia, mwenzangu ana ujauzito, sijui unanishauri nini? Lakini Biblia inasema Yusufu hakumwambia mtu, ikawa siri yake, akasema nitamwacha kwa siri pasipo watu kujua. Biblia inasema usiku Mungu anamtokea, anamwambia Yusufu, usihofu kumwacha mke wako, kwa maana mimba hii imebeba kusudi la ulimwengu. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Mariamu hajafanya kosa, Mariamu hajakukosea. Ni mimi matendo yangu ya ajabu niliyoachilia. Nimeuona ulimwengu huu, nimewakumbuka watu wangu, nimewakumbuka mateso yao, nimewakumbuka mahali wanapoteseka. Nimeona ni mtume azaliwe kama wanadamu ili aweze kukomboa huyu mtu ambaye hana thamani, ambaye ameachwa, ambaye hana kibali, ili aweze kuwa na kibali tena. Haleluya, haleluya. Yesu amezaliwa. Biblia inasema kwa kuwa Yusufu alikuwa mwenye imani, akamsikiliza Mungu, akamchukua mke wake, maisha yakaendelea, wakaanza safari ya maisha. Biblia inasema mpaka ahadi ya kuzaliwa kwa Mwokozi ikatimia. Sema amen. Ndipo tunaanza sasa kuona katika sura hii tuliyoisoma, Injili ya Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mamajusi wanatoka mashariki, wanakuja Yerusalemu, wanafika kwa Herode, wanasema tumeona nyota tokea mbali. Yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tuliona nyota yake mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kwenye maisha haya unapozaliwa, huzaliwi kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Inawezekana kwenye familia yako ulizaliwa wewe ili uangalie wazazi, lakini umewasahau wazazi. Hata leo kwenye sikukuu hii, sijui kama umekumbuka wazazi wako nyumbani. Maana Yesu yeye amezaliwa kwa kusudi, kwa ajili ya kukomboa ulimwengu na dhambi za watu. Yawezekana wewe ulijui kusudi, kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa kwa mama yako? Kwa nini ulizaliwa kwa baba yako? Kwa nini umezaliwa? Na wengine wanasahau nyumbani kwao. Wanakuja kupata aibu wanapopelekwa wamefariki. Ndipo watu wanaanza kusema hivi, hapa ni nyumbani kwenu. Huyu huyu Mwe alikuwa na maisha mazuri, ndo huyu huyu. Kila sikia nikwambie, kila mmoja amezaliwa kwa kusudi. Wana mamajusi wanapofika Yerusalemu, sikia nikwambie, si kila mtu anafurahia mafanikio uliyoyapata. Haleluya! Si kila mtu anafurahia mafanikio uliyoyapata. Biblia inasema Herode aliposikia, ndiye alikuwa mtawala wakati ule, hakukubaliana na kuzaliwa kwa Yesu. Wale mamajusi wanapofika wanamwambia, tumeona nyota, kuna mtu anazaliwa, tumeona nyota yake. Kipindi kile nyota ikikaa angani ilikuwa inaonyesha kwamba katika mji huo mtu anayezaliwa ni mtu wa muhimu, amebeba kitu, ni mfalme, amebeba kitu. Kwa hiyo hawa mamajusi wanapomuuliza Herode, Biblia inasema Herode akaanza akafadhaika na Yerusalemu yote ikafadhaika. Si kila mtu unayeweza kumwambia mafanikio yako anafurahia. Wengine wanachukia, wengine wanafadhaika, wanatafuta habari zako ili namna gani wakuangamize, ili upotee mapema. Wanaanza kutafuta kwa nini huyu yeye ameinuka, amepata cheo kizuri. Usifikiri wanafurahia, hawafurahi. Biblia inasema Herode akaanza kukusanya wakuu wa makuhani na waandishi ili apate habari kwa nini Yesu amezaliwa wapi, akusanye taarifa, akusanye taarifa. Biblia inasema alipokusanya taarifa, wakuu wa makuhani pamoja na waandishi amewakusanya apate habari kwao, wanamwambia sikia Herode, kuzaliwa kwa Yesu, sisi ni watafiti wa mambo ya kidini, tumetafiti kila mahali, tumetafiti mji wa Bethlehemu alikozaliwa Yesu. Yesu amezaliwa ni kwa unabii, maana alitabiriwa kwamba kuna mtu atazaliwa, kuna mtu atazaliwa atakuja kuokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hebu mtikise mwenzako, unajua kwa nini umefika hapo ulipo? Unajivunia nini? Kuna kitu unaweza kujivunia kwamba kwa nini umefika leo? Ni nani ambaye amesababisha ufike hapo ulipofika leo? Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Maisha yako aliyefanya ni Yesu. Sema amen. Mahali ulipofika ni Yesu amefanya. Hata leo naishi, sikia nikwambie, ni Yesu amefanya. Kuna watu walitamani wakuangamize mwezi wa kwanza, walishindwa. Kuna watu walitamani ufe mwezi wa pili, hukufa leo mpaka uko hai. Umefika mwezi wa 12. Kwa nini usiseme ni Yesu amefanya? Kwa nini usiseme ni Yesu amefanya? Utajivunia kwamba ni akili yako, ni usomi wako umefanya. Utajidai nini? Hakuna. Herode ametafuta taarifa. Biblia inasema wakampa taarifa kwamba tena nyota yake inang'aa sana. Mwambie jirani yako, nyota yako inang'aa sana. Wakamwambia nyota yake inang'aa Familia yake ilijulikana. Nyota yako iking'aa utajulikana kwa jina la Yesu. Nyota yako iking'aa utapata kibali kwa jina la Yesu. Nyota yako iking'aa watakuona. Biblia inasema nyota ya Yesu ilipong'aa ndipo familia yake ikajulikana. Yawezekana ujulikani, nyota yako haijang'aa. Na kuambia asubuhi ya leo, Yesu anapozaliwa nyota yako ikang'ae kwa jina la Yesu. Ndio, Yesu amezaliwa. Kuna watu nyota zao zimefichwa. Kuna watu nyota zao zimeibiwa. Zirudishwe kwa jina la Yesu. Katika Krismasi, sikia nikwambie, kuzaliwa kwa Yesu manake anazaliwa na wewe, akazaliwe na wewe katika nyota yako. Hey! Sikia nikwambie, usifikiri mpaka rais anamuona mtu, usifikiri amekosea, ni nyota imeng'aa. Biblia inasema hivi, wale waliona nyota tokea mashariki ya mbali. Sikia nikwambie, na wewe waone nyota yako mbali katika jina la Yesu. Hata wakiwa wapi, waione mahali ulipo. Haleluya, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya kanisa. Yesu amezaliwa. Alipoambiwa hivyo Herode kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, sikia nikwambie, kuna nafasi umewekwa, kuna nafasi umewekwa, Mungu amekuweka katika nafasi hii. Shikilia sana nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alivyo, anaweza kumfanya aliye mbele aje nyuma na aliye nyuma aende mbele. Utasema nini? Pigie Yesu makofi. Kwa sababu Yesu anaweza kukuweka nafasi uende nayo katika kiwango fulani, lakini kiwango fulani aseme stop. Mfalme wa Herode ulikuwa umewatesa, Yerusalemu nzima ilikuwa imetesa, ilikuwa ni ufalme wa giza, ulikuwa ni ufalme wa kishetani. Sikia nikwambie, leo hii ni Christmas. Sijui wewe unamsujudia nani. Biblia inasema hawa mamajusi wakasema, tumeona nyota yake mbali, nasi tumekuja tunataka tumsujudie. Sijui wewe mfalme wako ni nani? Haleluya. Na kwenye maisha yako unamsujudia nani? Kuna watu leo ni siku ya Christmas, wako mahali hapa, lakini wako kwenye ibada asubuhi, lakini wakitoka hapa tutaona wamebadilika. Na wengine leo wamepanga kuwa na mchepuko, na wamepanga mahali kwa kuonana, na mwingine leo amepanga kuchepuka kwenye ndoa yake. Shinde kwa jina la Yesu. Yesu amekuja kwa ajili yenu. Unapoendelea kutenda dhambi, ndipo unamrudisha Yesu asiweze kukuokoa. Ndipo unajifanya uendelee kuishi kwenye mateso. Ndipo unaendelea kuishi kwenye vifungo. Unapomwamini Yesu, ndipo anasema mateso yako mwisho, vifungo vyako vimefika mwisho, maana amekukumbuka. Yesu akakukumbuke kwa jina la Yesu, ndoa yako ikazaliwe upya. Mwambie jirani yako, Yesu amezaliwa. Yesu azaliwe na ndoa yako. Umekosa amani. Sikia nikwambie, ukisoma Isaya 9 mstari wa 6. Daima unaweza ukanisomea Isaya mstari wa 6.
9 mstari wa 6.
Yes. Maneno ya Mungu anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maana yake mabegani mwake mmejaa silaha, mabegani mwake mmejaa ulinzi kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na ufalme wa kinini?
Uweza wa kifalme.
Uweza wa kifalme upo mabegani mwake. Ndio.
Naye ataitwa jina lake
Naye ataitwa jina lake
Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Wangapi wamekosa amani kwenye ndoa zao? Wapunge mkono. Biblia inasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Yeye ndiye mfalme wa amani. Unaweza ukajenga nyumba nzuri, unaweza ukawa umejenga na ukuta, unaweza ukaweka mlinzi, lakini amani haiko. Amani ipo kwa Yesu peke yake. Sema amen. Baba moja na mama moja waligombana. Wakati wamegombana, tunapomaliza mwaka huu, ombea mafanikio yako. Kataa roho ya mauti inayokufuatilia, vunja roho za malipizi. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, umezaliwa kwangu, kwenye maisha yangu, kwa wazazi wangu, kwenye familia yetu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu. Ninakushukuru e Bwana, vyote vilivyofanyika vimefanyika kwa ajili yako. Ni wewe Bwana umefanya, umenivusha katika visasi mbalimbali, katika malipizi mbalimbali, ulinivusha. Tumeona e Bwana ukimbadilishia njia wale mamajusi iliyokuwa ya hatari, iliyokuwa ya hatari. Nami e Bwana, hatari iliyo mbele yangu, hatari iliyo mbele yangu, kanibadilishie Bwana. Ninakuomba e Bwana, mafanikio niliyo nayo ninayaweka kwako. Wanaoinuka juu yangu, wanaoinuka juu yangu ili kuniua, ili kuua mafanikio yangu, katika jina la Yesu. Umesema e Bwana, umesema e Bwana, unazaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Umesema Bwana, nitaishi kwa neno lako. Wanaonifuatilia kwa jina la Yesu, wanaonifuatilia, kanibadilishie njia hiyo ya hatari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru e Bwana na kwenda kumaliza mwaka huu wa 2024. Wewe ni wa ajabu, wewe Yesu ni wa ajabu, umefanya mengi, sijakupa chochote. Leo hii e Bwana, naungana na mamajusi waliokuja mbele yako kukusujudia. Leo hii e Bwana, nami nakusujudia. Pokea sadaka yangu, pokea sadaka yangu. E Bwana Yesu, nyota yangu ikang'ae mahali ilipofichwa, mahali ilipofichwa, kwa jina la Yesu. Unapozaliwa ukaibue, ikang'ae kwenye familia, kwenye familia, kwenye nchi yangu, kwa jina la Yesu. Kazini kwangu, nyota yangu ikang'ae, ikang'ae kwa jina la Yesu. Walioikamata Walioikamata kwa jina la Yesu, waachie nyota yangu, waachie nyota yangu kwa jina la Yesu. Watoto wangu walioibiwa nyota zao nazirudisha kwa jina la Yesu. Tazama e Bwana Yesu Kristo, nyota yako ilipong'aa wazazi wako wakajulikana. Nyota yangu ikang'ae, ikang'ae, nikajulikane. Nyota ya watoto wangu ikang'ae, na mimi nikajulikane. Watoto wangu elimu yao, nyota yao ikang'ae, ikang'ae. Ndoa yangu ikazaliwe upya, ikazaliwe upya katika jina la Yesu. Ninakataa kila visasi, kila vilimbizi, e Bwana, vilivyo mbele yangu. Ninaomba kaokoe kizazi changu, kizazi changu, nikawe mshindi katika jina la Yesu. Yesu amezaliwa. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umetukumbusha habari za kuzaliwa kwako, umuhimu wa kuzaliwa kwako kumebeba kusudi. Kuna mtu alizaliwa kwenye familia yao ili wabebe ndugu zao, lakini walipoiona nyota yake wakaiba kwa siri, ili Bwana asiwe baraka kwenye familia yake. Baba, ninaiomba saa hii Yesu unapozaliwa ikarudishwe nyota yake, ikaanze kung'aa kwenye familia yake, familia yake akajulikane katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa Jehova unakwenda kurudisha nyota za watu zinaanza kung'aa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Yesu makofi mengi mengi.